Sasa mnagombana kitu gani?
Hakuna.
Hizi nguo zako.
Si jambo, naumwa lakini si jambo.
Ni kweli kaka, lakini usikate tamaa hivyo tu, Mwenyezi Mungu atakujalia, utapona wewe, utakuwa mzima, tutarudi tena, tutakwenda na safari zetu, turudi tulee watoto wetu. Najua watoto wenyewe kama hivyo tunavyoona, bangi tupu. Mwenyezi Mungu atujalie salama tu na ulezi wetu, na ndo tumo kuhangaika dawa, ndio watuma watoto wende wakakutafutie dawa, wanarudi nako kwalikokwenda pia nako mashaka ndo kama hivyo wakapita kwa babayo mdogo huko kueleza majibu tuliopata kwa dokta, hawana aliloambukia la matusi. Watoto wamekuja nyumbani wamenisikitikia, sina la kuambia, nikaambia shukuruni Mungu, mimi nitafanya nini kaka? Hmm?
Ko usingekwenda, ila sababu ni wao, sababu naona hawafurahii uwepo wangu katika dunia hii.
Sijui mwenyewe lakini kiufupi Mwenyezi Mungu atakujalia, utanyenyuka na utapoa, utakuwa mzima, bado hatujakukatia tamaa. Haya basi, mimi itabidi kwanza niende kufuafua hizo nguo niwasaidie watoto angalau.
Kiukweli hata mimi nakiri kuwa hauna furaha, kwa sababu ninavyoitizama sura yako imepoteza nuru kabisa. Lakini hizo zote ni changamoto. Mi naamini kwamba itafikia wakati kila kitu kitakaa sawa na mambo yataisha. Kaza kaka.
Ni kweli Nonga, kuna vitu havipo sawa, na wakati mwingine huwa napitia wakati mgumu sana. Yaani mimi nashindwa kuelewa wanawake wana shida gani. Yaani mimi mzee wangu anaumwa, napambana kwa hali na mali, siku na mchana, nahangaika, wala sijui vipi tutapata suluhisho la matatizo ya mzee. Lakini narudi nyumbani, yule mtu ambaye nilitegemea awe ndo furaha yangu, ndo mtu wa kunifariji na kunipa mawazo nini tufanye, yeye amekuwa ndo kikwazo kwangu. Maanake nikifika tu ni matusi, maneno makali na kunishambulia. Sasa inafika wakati yani mpaka nakata tamaa kabisa bosi wangu.
Najaribu kuvaa viatu vyako na naona jinsi gani inavyoumiza, lakini itafikia wakati lazima tuelewe kwamba wale ni wanawake, yaani hivyo ndivyo walivyoumbwa. Siku zote wanawake hawajawahi kukamilika, ingawaje mwanadamu pia hajakamilika. Hili swala la kwenda kuongelea vibaya wazazi sio swala jema. Yaani hata mimi kimsingi nimejisikia vibaya mno, na hata huko mitaani zimeanza kuzagaa sifa mbaya wewe na mazingira yako unavyoishi na mkeo. Lakini nakuomba endelea kujicontrol, kwa sababu ukiendekeza kulimbikiza mawazo utafikia wakati utaamua vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha ndoa yenu. Brother, endelea kukomaa.
Unajua Nonga, wanawake hata hawajulikani wanataka nini. Wakati mwingine nyinyi ambao hamjaoa huwa nahisi mna starehe sana, wala mna shida kuliko sisi ambao tumeoa. Ingawa watu wanahisi kwamba sisi ambao tumeoa ndio tuna furaha na amani na tumemaliza kwenye maisha, kumbe sivyo. Unapooa wakati mwingine ndio unazianza changamoto za kimaisha.
Nakuelewa, lakini umebarikiwa kwa mtoto wa kiume brother. Kaza, mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, na wala usifikie hatua ya kuwaza vitu vibaya kuhusu ndoa yenu. Mimi ushauri wangu ni huo.
Sawa.
Ehe, ni lipi hasa lililokufanya ukarudi hapa nyumbani? Niambie.
Mimi kaka, kusema la ukweli, hapa nimerudi kwa sababu siwezi kurudi tu bila sababu nyumbani. Mume wangu siku hizi simuelewi. Mume wangu amediriki mpaka kulala nje, ana wanawake hichi kijiji kizima kashamaliza. Nimeamua kurudi zangu nyumbani, na kilichonirudisha kabisa hapa nyumbani ni sababu ya ndugu zake.
Nimeenda kumuulizia kwao, vipi mume wangu yupo, wamenitukana na kunifukuza kama mbwa. Huwezi kuamini.
Hemsubiri kwanza. Yaani mumeo nyumbani kwako halali, anatembea na watu kijiji kizima. Basi huyo mumeo anafanana na mdudu mmoja anaitwa cheche.
Ndio huyo huyo kaka, hana tofauti na huyo.
Mbona kama hizo sababu mimi sizielewi? Mbona kama haziniingia akilini hasa?
Kaka, kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzio, anayefanyiwa hapa jua ni mwanamke, hauwezi kumtetea.
Mimi nisikilize kwanza. Na hiyo sababu nyingine, hem niambie na hiyo sababu nyingine.
Kwa sababu nimeenda kudai haki zangu za msingi kama chakula na kumuulizia ndugu yao yuko kwao ama hayupo, akaniambia hakuna ndugu yetu hapa.
Nisikilize. Binafsi hapo mimi sijaona sababu ya msingi. Lakini hapa utabakia siku hizi mbili tu. Zikimaliza hizo siku mbili unarudi mpaka hapa uje na talaka.
Lakini kaka, si unisikilize kwa umakini. Nikurudi kule sirudi hata siku moja, yani sirudi.
Nyumbani umeondoka bila kuniaga, bila kuniambia, mimi nahangaika kukutafuta, kumbe umekuja nyumbani kwenu. Una shida gani mke wangu?
Unanitafuta nishakuwa mgeni au?
Umekuwa mgeni? Kumbuka wewe ni mke wangu na zamana yako iko kwangu, unaondokaje bila ruksa yangu?
Nisikilize nikwambie, mimi sio kinyago chenu, wala mimi sio mtu wa kila siku kuwa mimi matusi tu. Nimechoka. Mwisho wa siku ndugu zako wananipiga mimi kweli? Wamenioa, umenioa wewe.
Ndugu yangu gani aliyokupiga?
Oh, mimi sitaki maneno. Nimeondoka kwako kuwa niepushe shari. Sitaki, sikutaki. Ndo nikaja kwetu.
Nisikilize. Mimi taarifa kwamba wewe umepigwa, sijui taarifa za nini hizo hazipo. Na hata kama ungekuwa umeamua kuondoka, ungeondoka kwa taratibu maalumu. Umenifahamu? Hivi mke wangu kweli mimi nauguliwa, mimi na matatizo nyumbani kwetu, wewe unashindwa kuvumilia, unakuja unatukana nyumbani alafu unaondoka, maana yake nini? Umekuja umeondoka bila.
Unakumbuka ile siku tulomvua nguo kichululu?
Ya, naikumbuka.
Sasa siku ile bro, nilisema zile nguo nzivae, nikaenda mitaa kule kwenye mizimbu kule, siku na kidemo na mendea kule.
Naelewa mambo yako.
Ah, mzee nikasema siku hiyo nivae nitoke nimfate yule mtoto. Ah, kilichonikuta katika yani karibia nafika, akanitokea baba yake kichululu yani. Yani sijui atakatokea vipi mwanangu.
Hebu tulia, yani kakutokea au kakufuata? Kakutokea vipi?
Yani kanitokea kiuchawi.
Ah, taanza stori zako sasa.
Tatizo haja kukuta wewe. Ndio maana unasema haya ushaanza stori zako. Kwanza mimi nishawahi kukudanganya wewe?
Hujawahi kunidanganya, ndio leo nataka kuanza sasa.
So nataka kuanza. Mimi nakwambia ukweli ulionikuta. Yalionikuta sio madogo bro. Ah,
Okay, baada ya kukutokea ikawaje?
sasa kunitokea ule jamaa kiuchawi nimevaa. Yani hata sielewi. Yani akanyosha mkono hivi na dude fulani hivi. Akanifanya nimeganda. Akani
Kwa hiyo umeenda kuwasikiliza ndugu zako wamesema kama mimi nimeenda kutukana, si ndio? Mimi nimekuja pale nikuulizie upo upo, nipe huduma zangu ninazostahiki. Sasa utakaaje kwenu mimi unaniacha na njaa nyumbani?
Basi nisikilize. Mimi nimekufuata turudi zetu nyumbani.
Nini? Mimi sirudi tena, hizo habari ziotoe kabisa katika mdomo wako. Sitaki wala sirudi.
Hivi una shida gani lakini? Nimekufuata turudi nyumbani. Umeondoka nyumbani bila ruksa yangu mimi. Na kuna kubwa gani ambalo limekufanya wewe uondoke nyumbani? Kwani shida iko wapi? Kunivumilia tu mke wangu kipindi hichi ambacho tunapitia unashindwa.
Nishasema sirudi, unaweza ukaenda.
Sawa. Mke wangu, kumbuka mimi bado nakupenda na bado nakuhitaji. Hayo maamuzi unayoyachukua ujue sio sahihi kwangu na haunitendei haki kabisa.
Nguo zote kachukua. Kwa bahati mbaya au nzuri, mle kwenye nguo mlikuwa mna pesa zangu na simu yangu. Sisi Kichululu tulimnyang'anya nguo tu, ila yeye kachukua mpaka pesa na nguo. Yaani huwezi amini, mpaka sasa hivi naogopa.
Hebu ngoja nikuulize kitu. Wewe unaamini kuhusu uchawi?
Siamini, ila hata kama wewe ningekukuta hili ungeamini.
Hebu nisikilize sawa. Kidole kimoja hakivunji chawa. Sawa mzee? Sasa hatuwezi sisi tukasema sijui tunamuogopa babake Kichululu eti kisa ni mchawi. Oya, mimi nimetoka kwetu huko nimeaga. Yaani mimi nimeaga alafu kijiji kikaniaga pia. Kwa hiyo mimi nimechangiwa nauli na wanakijiji, wana mama wenye shilingi 100, shilingi 200, watoto wametunza akiba za skuli huko wananichangia mimi, wananipatia nije mjini kutafuta pesa. Mimi kijijini nategemewa, kijijini nasubiriwa. Kwa hiyo siwezi nikaogopa eti uchawi kwamba sijui babake Kichululu mchawi sijui nini. Mzee anashinda na baragashia yule anaonekana swala tano unasema mchawi. Wewe unayumba mzee.
Tatizo hajakukuta wewe.
Yaani kute yapi? Sikiliza. Yule Kichululu asikutie pressure wala babake asikutie pressure. Sisi tumeamua kuanza na Kichululu. Sasa tunamalizana na Kichululu, anakuja baba yake. Sasa hivi sisi tunataka tumuue huyo Kichululu kabisa, tumpoteze ili tutimize watu 90. 91 ndio huyo baba yake.
Ila mimi nahisi yote umeyataka wewe. Kwa sababu wakati mimi nakufuata na kuelekeza kauli alizozisema Kichululu, ukasema wewe utamuua yule Kichululu, ila hujamuua. Ndio maana mimi mpaka sasa amenikuta haya. Alafu wewe unasema wewe mimi nimeaga. Haya, mimi sijaaga hapa hapa. Vipi?
Na kuondoa wasiwasi. Sawa? Kichululu mimi nitammaliza. Wewe si unataka nimmalize? Mimi nataka nimmalize Kichululu, nimmalize babake, kama sijui kuna mama yake, sijui kuna dada zake, mpaka kuku wa nyumbani kwao wote nafagia.
Hapo kama utaua mzee, mimi nipo pamoja na wewe bro. Ila kama vile kutesa tesa kumnyang'anya nguo akaseme tena kwa baba yake niuliwe mimi.
Hiyo ya kutesa sijui nini haipo tena. Sasa hivi Kichululu shughuli yake imeisha, babake shughuli yake imeisha. Nakwambia hivi mpaka kuku nyumbani kwao pale. Pale nyumbani kwao naenda kufagia mpaka kuku na uwanja nafagia kama shughuli za mama.
Yani Hapo utakuwa upo sasa na mimi, okay? Tupo pamoja.
Haina noma.
Kama vipi tuwenzetu tukagonge kile kisembe chetu hapa.
Au umeachia kisembe sio?
Kisije kaliwa na wale mbwa.
Mimi kusema kuku.
Haya, unaenda wapi?
Baba, kuna tangazo nimelisikia. Kwa hiyo nilikuwa najaribu na mimi kupeleka fomu yangu niangalie itakuwaje.
Kwa hiyo jina lako limetoka kwenye redio?
Hamna, sio kama nimetangazwa mimi, ila kuna tangazo limetoka kuhusu maombi ya kazi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa napeleka hizi fomu zangu niangalie itakuwaje.
Kwa hiyo unapinga ile amri yangu niliyokuambia. Unaamua utafute mwenyewe kazi yako, au sio?
Baba, sio kama napinga amri yako, ila mimi najaribu kupeleka hizi fomu zangu niangalie itakuwaje huko ninapokwenda.
Rudi nyumbani.
Baba, mimi siwezi kurudi nyumbani.
Alfa, rudi nyumbani.
Baba, mtoaji ni Mungu.
Kwa hiyo unapinga maneno yangu, au sio? Haya, nenda.
Kweli kwenye mapenzi hakuna komando, ila so kila siku kula msoto. Kisa na kupenda ndo ufanye nilie, yameshanichosha ni bora nitulie, ni bora tu ni enjoy na wanangu. Fanya yako na mimi nifanye yangu, kweka na roho juu kama satellite. Nishakataa na wala siataki, nishaacha mapenzi siku hizi natafuta hela. Ukinitaka we baba tumalize.
Haya, naam.
Mrambo bwana, mwelekeo huu nakuja nyumbani. Nifahamu kwa sababu nadhani naona mwenzangu leo ana siku ya tatu yupo huko. Lakini mazingira aliondoka nyumbani si mazuri. Tumepishana. Na nilijaribu kuja kuongea naye lakini inaonekana bado kawa mgumu kurudi kwangu.
Sikiliza Mramu, Wewe matatizo unayajua na matatizo unatengeza wewe mwenyewe. Kwa sasa hivi ushaanza kuhangaika, unaona bora uje unifuate mimi. Hilo swala halinihusu Mramu.
Alikuhusu, lakini la kuhusu kwa sababu wewe ndo muhusika na ndo unaoishi naye.
Mimi nisikilize. Bwana wewe hapa unaoza. Na hakuna sokujua kwamba wewe ni kicheche. Mimi huyo mkeo kanieleza kinda kindaki. Kaniambia hapa kijiji wanawake wote umeshawamaliza. Tena unabadilisha size ya viuno. Mara size namba 8, mara size namba 10. Kuna mwanamke gani anaweza kustahimili haya Mramu? Mwanamke yupo anaweza kustahimili haya?
Sahihi Mramu, lakini nikwambie kitu. Unajua wanawake wanakuwa na maneno mengi na hayaishi. Lakini kama kuna kipindi kigumu ambacho napitia ni sasa hivi, kwa sababu mimi sasa hivi namuuguza mzee wangu, nahangaika naye usiku na mchana, siku nyingine mpaka nashindwa kurudi nyumbani, nahangaika na mzee hadi nakuwa mbaya. Sasa yeye fikra zake ndo zinampeleka huko. Sasa nilitaka tukazungumze kwa pamoja ili ujaribu kumsaidia kumuelewesha ili arudi nyumbani kwa kipindi hichi.
Nisikilize Mramu, yule mke bana mimi nimekuozesha. Na kwangu mimi hajaja na talaka. Sio kama kaja na talaka, bado ni mkeo. Tafuteni muyamalize. Tafuteni muyafanye nini kwenye mambo yenu hayo. Mna huni wenu, malizaneni huko. Msinitafute mimi. Mimi na yangu tele kichwani. Tena nakwambiaje? Sitaki kwenye kutafuta kwenye swala hili. Umenifahamu vizuri? Malizaneni nini yako kwa upumbavu usiniletee mimi.
Hakuna kulala, hakuna kulala. Leo hakuna kulala, hakuna kulala. Hakuna kulala, hakuna kulala. Leo hakuna kulala, hakuna kulala.
Baba, uji huu tayari, inuka basi unywe.
Sitaki uji mwanangu. Kawaite, kamuite shangazi yako na kaka zako.
Lakini baba, hujala toka jana. Basi inuka unywe kidogo, alafu nitaenda huko.
Sawa mwanangu, ila fanya hilo ninalokuambia.
Haya, sawa.
Shikamoo baba.
Marahaba, salama.
Salama.
Haya, vipi nayo safari uliyokwenda?
Baba bwana, nilivyotegemea sivyo ilivyokuwa.
Imekuwaje?
Kwa ndiko kwenda baba, kuna muda nakaa nawaza sijui nimemkosea nini mimi Mwenyezi Mungu. Yaani kuna watu wamekuja hawana vigezo vinavyokidhi lakini wamepata kazi. Yaani in short mimi nimekosa kazi babangu.
Hukumkosea Mwenyezi Mungu, umemkosea baba. Kwamba yale anayokuambia unapingana naye. Wewe umetangazwa kwenye redio kwamba kuna makaratasi, kuna ajira, unataka wewe ukapate kazi. Unaona sasa? Sijui nani kaona jua mwanzo baina mie na wewe. Umezaa, umezaliwa au umejizaa? Unatafuta kazi wewe? Takuja tu wewe.